Letu zuri la Tanzania Bwana, ambalo umelikirimia neema ya ajabu, umelipa amani ya ajabu Bwana. Mataifa mengine kwenye mipaka yetu yanauana na kuchinjana kwa makabila, lakini sisi Baba umetutunza. Wengine kwa sababu ya mali, lakini sisi umetutunza. Ee Yesu, lihurumie, lihurumie Bwana taifa lako, lihurumie Bwana taifa lako. Kuna watu kadha wa kadha Bwana wamelalua, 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 wamelalua Bwana. Rikashakara baba, wamechukua mali za wanyonge, wamedhulumu watu haki zao, wamemdhulumu mjane haki yake, wamemdhulumu yatima haki yake. Ndipo nchi sasa inaomboleza. Kilio cha mjane kimefika mbinguni, kilio cha yatima kimefika mbinguni, kilio cha mnyonge kimefika mbinguni. Turehemu Baba, turehemu Baba, turehemu Baba, turehemu Baba. Tunashuka sana Bwana, turehemu Mwokozi, turehemu Mwokozi wetu. Tusaidie Mungu wa mianga, tusaidie Mungu usiyeshindwa. Lirehemu taifa lako Bwana, maana unasema wewe ya kwamba tazama, ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watajinyenyekeza mbele zako Bwana na kutafuta uso na kukuomba Bwana, ndipo saa Mungu unasema utawarehemu na kuiponya nchi yao, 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 na kuiponya nchi yao. Tunashuka Baba kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya viongozi wetu. Tunatubu Baba kwa kile walichotudhulumu, kwa mamlaka mabaya walioyatumia. Bado Yesu tunashuka sana tukisema Baba wasamehe, tukisema Yesu wasamehe. Lisamehe taifa lako Baba. Uliwaweka kwa wakati wamesahau majukumu yao, wamesahau wajibu wao, wamesahau majukumu yao, wamesahau Mesia, wamesahau. Luya kalabashandarabaya, wamesahau majukumu. Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu lisamehe taifa Bwana, Yesu lisamehe taifa Bwana, Yesu lisamehe taifa Bwana, Yesu lisamehe taifa Bwana. Wajapo nyamaza kanisa Baba, tuko hapa tumekusanyika, tunaliombea taifa letu Bwana, tunaliombea taifa letu Bwana, tunaliombea taifa letu Bwana, hata linakoelekea Baba kwenye uchaguzi Baba, tunaliacha mikononi mwako Baba. Kuna watu ambao watafika mahala watatamani kumwaga damu za watu wengine kwa sababu wanajitafuta wao, wanajitafuta wao, wanajitafuta wao ili wajipatie kipato kupitia jasho ya watu wengine. Lakini Yesu, wewe uliyemrehemu mengi Bwana, turehemu kwa dhambi hii, turehemu kwa dhambi hii, turehemu kwa dhambi hii, turehemu kwa dhambi hii. Omba kanisa la Bwana, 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 asiwepo wa kunyamaa, asiwepo wa kunyamaa, asiwepo wa kunyamaza, kwa sababu Mungu anawataka. Kanisa la Bwana tuombe, kanisa la Bwana tuombe, kanisa la Bwana tuombe kwa ajili ya nchi yetu. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kunitafuta uso, nitaonekana, nitaiponya nchi yao. Yawezekana laana imetumwa kwenye nchi yetu, inawezekana laana imeanguka kwenye nchi yetu, inawezekana laana imeanguka, imeanguka. Oya basharabo, waambie Bwana juu ya taifa letu. Waomboleza Baba kama Esta alivyoomboleza kwa ajili ya taifa lake, kwa ajili ya kabila lake, kwa ajili ya watu wake. Nasi Baba tunaomboleza kwa ajili ya watu wetu, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya ndugu zetu. Adui amenia mabaya, lakini ni wakati Bwana, ni wakati Bwana, ni wakati Bwana wa kuliponya taifa, wa kuliponya taifa. Zama mbele za Bwana. Hebu nenda katika ulimwengu wa roho, fanya vita sasa na kila kazi za ibilisi zinazosimama, zinazoshambulia taifa. Anza kwenda kinyume nazo, anza kuomba maombi ya vita kwa sababu ya hizo roho zinazosimama kwa ajili ya mpambano. Hebu pambana na hizo roho. Danieli akajikita mbele za Bwana, akamlilia Bwana, akasema sitakula mpaka nihakikishe ya kwamba nimepata majibu kwa Bwana, maana tarehe za kutimiza ukiwa nazo zimewadia. Tarehe sasa zimewadia, tarehe zimewadia, tarehe zimewadia, majira yamewadia ya taifa kukombolewa, taifa kupata viongozi wenye haki. Bomoa zile roho za kuzimu ambazo zimejikita, zimesimama. Rabababoshara. Pambana na hizo roho, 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 roho za umwagaji damu, pambana na hizo roho, pambana na hizo roho, roho za ufisadi, pambana na hizo roho, pambana na hizo roho, roho za kuwashusha wengine na kujihesabia haki wao, pambana na hizo roho, pambana na hizo roho, pambana na hizo roho, pambana na hizo roho. Mamlaka ya kuzimu kwa jina la Yesu.
Na una yote iliyo mbaya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunatia damu kwa jina la Yesu, tunatia damu kwa jina la Yesu, tunatia damu kwa jina la Yesu. Namna yote inayochanganya wenzetu, namna yote inayochanganya wenzetu, namna yote inayochanganya wenzetu, ikashinda kwa jina la Yesu, ikashinda kwa jina la Yesu, kwa kila wakati, kila wakati.
Satari ya Baba. Toka achilia, toka achilia, toka achilia kwenye mipaka yetu, toka achilia kwenye bunge letu, toka achilia kwenye jeshi letu, toka achilia, toka achilia, toka achilia kwa viongozi wetu. Huna mamlaka, huna mamlaka adui. Isara baba bosaya. Achia, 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 achia. Huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka. Kwenye chombo cha mahakama huna mamlaka. Huna mamlaka ya kukamata dola letu adui, achia. Huna mamlaka, huna mamlaka, achia. Huna mamlaka, piga kushoto na kulia. Oh, mianya yote funga kwa jina la Yesu. Piga hayo maroho ya kuzimu.
Achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu. Kila shambulizi uliolipanga, Bwana anasema kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa, lakini Bwana anasema tena ya kwamba katika Kumbukumbu 28 ule mstari wake wa 7 ya kwamba tazama, maadui watakuja kwa njia moja, nao watapigwa na kutawanyika kwa njia saba. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kila eneo ambalo maadui wamejipanga, zile ruga za vita, lami leo nageuza mashambulizi yote, mashambulizi yote, toka, achilia. Komboa Tanzania, komboa Tanzania, komboa Tanzania kwa maombi yako, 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 komboa taifa la Tanzania kwa maombi yako. Toa, komboa, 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 wakomboa Tanzania kwa maombi yako. Rabababo sharabashaya, komboa sawa sawa, komboa, omba sawa sawa kwa Bwana, komboa sasa ile mitego ya maovu, yale mashimo waliochimba, waliochimba, komboa Tanzania. Maombi ya ukombozi, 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 maombi ya ukombozi. Pambana kwa vita. Maombi ya ukombozi, maombi ya ukombozi, maombi ya ukombozi, maombi ya ukombozi. Ukombozi kwa Watanzania, ukombozi kwa Watanzania. Mawe walioyaweka yakawarudie maadui sasa. Maadui wako kwenye mipaka ya Tanzania, wanatamani kuingia na kulalua. Leo hii kwa jina la Yesu tunageuza hayo mashambulizi, wakapigane wao kwa wao, wakaangamizane wao kwa wao, jeshi likakimbie kama lilivyokimbia kwa wakoma. Orabababo shatari masaya likorobo shakaya. Leo hii nageuza hayo mashambulizi. Moyo wangu Bwana wa kuazimisha kwa ajili ya taifa langu. Moyo wangu Bwana wa kuazimisha kwa ajili ya taifa langu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu Bwana, uonaye sirini utoshaye. Unaweza Bwana, unaweza. Tunamwinulia Bwana mikono yetu. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza Bwana,
Mirababa shakataria babus.
Bwana, unaweza.
Unaweza Bwana,
Bwana, unaweza.
Woo!
Bwana, unaweza.
Mesaya.
Bwana, unaweza.
Yikachaya basa. Unaweza Yesu,
Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza.
kwa maombi yetu kutujibu Yesu. Unaweza Bwana,
Unaweza
Tunaenda kwenye mahitaji yetu binafsi Bwana, tunaamini hata hapo unaweza Yesu.
unaweza. Unaweza Bwana, unaweza.
Unaweza Bwana,
Unaweza Bwana, unaweza.
Mwambie Yesu juu ya hitaji lako kwa wakati huu.
Unaweza.
Mwambie Yesu kwa mahitaji yako.
Unaweza.
Unatosha Bwana,
Unatosha Bwana, unatosha Bwana,
Ire baba barabasaya. Kwa ajili ya mahitaji yako sasa.
Bwana, unatosha.
Unatosha Yesu,
Unatosha
Inulia mikono yangu Yesu,
Bwana unatosha.
nikisema mbele za malaika.
Bwana unatosha.
Pazia Yesu sauti yako, pazia Yesu sauti yako, pazia Yesu kwa ajili ya mahitaji yako. Machozi, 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 machozi. Rekashaka. Oh, Yabesi alilia mbele za Bwana, Bwana akaongeza hozi yake. Oh, Daudi alimlilia Bwana. Nareka ya basaya. Ni saa ya kumimina moyo wako mbele za Bwana. Ni saa ya kumimina moyo wako mbele za Bwana. Ni saa ya kumimina moyo wako mbele za Bwana. Ni saa ya kumimina moyo wako mbele za Bwana. Ni saa ya kumimina moyo wako mbele za Bwana. Ni saa ya kumimina moyo wako mbele za Bwana. Ni saa ya kumimina moyo wako mbele za Bwana. Ni saa ya kumimina moyo wako mbele za Bwana. Ni saa ya kumpelekea Bwana hitaji lako. Ndipo saa akasema, nini haja ya moyo wako mwanangu? Nini haja ya moyo wako mtoto wangu? Resha kata. Ni saa, ni saa, ni saa. Tunaposema ni saa ya kuamka, ni saa ya kupeleka mahitaji bila kuzingatia majira na nyakati zilizopita, historia yako na matatizo yaliyokukumba. Ni wakati wa kubadilika na kumwambia Bwana mahitaji yako kwa moyo. Na walioomba kwa bidii walikombolewa. Walipoomba kwa bidii Bwana aliwarejea tena. Chukua hatua katika vilindi vya moyo wako. Mlilie Bwana, mtafute Bwana kwa bidii. Tafute Bwana kwa bidii. Tafute Bwana kwa bidii. Tafute Bwana kwa bidii. Paza sauti yako na kumwambia, Bwana, usikie haja ya moyo wangu. Ndiposa Bwana anasema mkono wake si mfupi hata siweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata siweze kukusikia. Isaya kuvingirisha mawe, Isaya kuvingirisha mawe waliokuangushia, Isaya kuyarudisha kwao, Isaya kuyaondoa kwenye milango. Ayayayayayayaya. Walisema hautapiga hatua, walisema hautasogea, walisema hautasogea, walisema hautapiga hatua, walisema hautakwenda, walisema hautafanikiwa, walisema huduma yako ni ndogo, walisema wewe ni mchanga. Oh, shayatani alabashaya Isaka. Walisema sio wewe wa kujazwa na Roho Mtakatifu, walisema sio wewe, walisema sio wewe. Ayayayaya. Ni majira mengine, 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 ni majira mengine. Yamefika majira ya wao sasa kukusahau. Wamefika majira walikwambia mkufuru Mungu wako kafe. Ayayayayaya. Waambie ndoa yangu haitavunjika. Waambie ndoa yangu haitavunjika. Waambie ndoa yangu haitavunjika. Waambie uchumba wangu hautavunjika. Yesakataria basaya. Waambie Bwana ni majira. Waambie Bwana ni majira. Waambie watoto wangu hawatakufa, ijapokuwa wamenenewa magumu, ijapokuwa wamenenewa mabaya, ijapokuwa wamenenewa mabaya, watoto wangu hawataangamia, familia yangu haitaangamia, jamii yangu haitaangamia, jamii yangu haitaangamia, jamii yangu haitaondoka katika uso wa dunia kama wapendavyo wanadamu. Oh, yakatarabasaya. Waambie Bwana, ni saa ya kumwambia Bwana akupe mme mwema, ni saa ya kumwambia Bwana akupe mke mwema, ni saa ya kumwambia Bwana ainue kizazi chako kwa upya. Yeketerebasaya. Wana mipango yao, wana agenda zao, lakini agenda zao sio agenda za Mungu. Siri zao, mipango yao. Woo! Bwana yatazame matisho yao. Bwana tazama matisho yao. Bwana tazama matisho yao. Bwana tazama matisho yao.
Walinena mambo mazito, walinena mambo magumu, walinena mambo ya kwamba wewe hautafanikiwa, ya kwamba wewe hautatoka hapo ulipo. Wakalia wakasema, bila wewe hatuwezi kwenda Bwana. Wakampazia sauti yao wakilia kwa maombolezo ya kwamba bila wewe hatuwezi kwenda. Jaribu kumwambia Mungu na wewe, yawezekana wamekuzika ukiwa hai. Ni majira ya kubadilisha historia. Martha akalia akamwambia Yesu, ananuka na siku ya nne ndugu yangu Lazaro. Lakini Yesu alimwona Lazaro yu hai bado. Wamezika ndoto zako ndugu yangu, wamezika mafanikio yako ndugu yangu, wamezika matatizo yako ndugu yangu. Wamekuona kituko katika familia, wamekuona wewe hautaweza kufika mbali, wala sio wa kuvuka boda. Oh, umekuwa ukipeleka vyeti vya maombi kwenye maofisi mengi, lakini bado umekuwa huna mafanikio mazuri. Ni saa ya kuita uso wa Bwana sasa. Msaada wangu ni nani Bwana? Naimba nasema, nitayainua macho yangu nitazame, nitazame milima, nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Vilima haviwezi kukusaidia, milima haiwezi kukusaidia, mabonde hata yajae mafuriko, fedha haiwezi kukusaidia, ndugu hawezi kukusaidia. Oh, ni saa ya kumwambia Yesu akusaidie. Inafika mahala elimu inakataa, inafika mahala ujuzi na uhodari unakataa. Naamani juu ya ujemedari wake, lakini ukoma haukumwacha. Juu ya heshima aliyopewa na mfalme, lakini ukoma haukumwacha. Akasikia neno dogo ya kwamba katika mji wa Israeli yuko mtu awezaye kusema mambo ya ajabu na ukapokea uponyaji. Oh, Naamani akashusha cheo chake akaacha, umaarufu wake akausahau, uhodari wake akausahau, cheo chake akakisahau, akakubali kutumbukia kwenye mito sawa na neno la nabii. Nami nakutabiria mchana wa leo, kwa maneno ya kinywa chako, kwa machozi yako, Bwana anakwenda kubadilisha historia yako. Bwana anakwenda kubadilisha historia ya familia yako. Bwana anakwenda kubadilisha historia ya elimu yako. Bwana anakwenda kubadilisha historia ya huduma yako kwa jina la Yesu. Bwana anakwenda kubadilisha historia ya uchumi wako kwa jina la Yesu. Ndipo sana sema, mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Naliachilia neno lenye upako, naliachilia neno lenye nguvu juu ya maisha yako, naliachilia neno lenye nguvu juu ya huduma yako, naliachilia neno lenye nguvu juu ya uchumi wako, naliachilia neno lenye nguvu juu ya elimu yako, naliachilia neno lenye nguvu juu ya familia yako. Yeketerebasaya. Bwana ifungue mipaka yako sasa. Bwana ifungue mipaka yako sasa. Bwana ifungue mipaka yako iliyofungwa.
Bwana ayafungue mageti yaliyofungwa. Bwana ayafungue mageti yaliyofungwa. Walimlinda Petro gereza la kwanza, gereza la pili, gereza la tatu, lakini malaika wa Bwana akatokea akayafungua mageti. Na tabiri juu ya maisha yako, Bwana ayafungue mageti yaliyofungwa juu yako. Bwana ayafungue mageti yaliyofungwa juu yako. Hata geti la kwanza likafunguke kwa jina la Yesu. Hata komeo la geti la pili likafunguke kwa jina la Yesu. Yesu akumbuke kilio chako. Yesu akumbuke machozi yako. Yesu akumbuke tena huduma yako. Yaba yaba yasaya. Ukiwa unaweza ukavuta hatua moja, mbili, tatu, ukasogea kwenye hii madhabahu kwa hitaji lako ulilomlilia Bwana siku nyingi. Na leo hii nimeazimu kukuombea sawa sawa na neema ya Bwana. Naye Bwana yuko kazini kwa majira haya. Unaweza ukasogea kwa hitaji lako. Nami nasema Bwana anaweza. Inua mikono yako tu juu. Sogea kwenye madhabahu. Nyenyekea mbele za Bwana kwa hitaji lako. Woo! Bwana anafanya jambo jipya leo. Bwana anafanya jambo jipya leo ambalo wanadamu hawakuweza kulijua. Nao wakisikia juu ya habari zako, masikio yao yatawawasha. Yuko Bwana. Katika jina la Yesu, naachilia nguvu ya urejesho juu yako. Pokea urejesho kwa jina. Pokea urejesho kwa jina la Yesu. Shaya tayabasaka. Yesu arejeshe yaliyoliwa na palale. Pokea urejesho kwa jina la Yesu. Yesu akuhudumie jioni ya leo. Yesu akuguse jioni ya leo. Yesu akubadilishe jioni ya leo. Yesu akutendee jambo jipya jioni ya leo. Yesu akufanyie muujiza jioni ya leo. Ah! Fire! Yesu abadilishe jioni ya leo. Yesu akalikomboe lango lako lililofungwa kwa jina la Yesu. Yote yaliyokufa, yote yaliyopotea, yote yaliyoliwa, yote yaliyoibiwa yakarejeshwe kwa jina la Yesu. Yesu akukumbuke mwanangu kwa jina la Yesu. Akaikumbuke huduma yako. Maji ya baraka yakakumiminikie sasa katika vyanzo vyako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu!
Akakufutia aibu mwanangu, akaiondoa aibu yako iliyowekwa, hata wanadamu wakafurahia mapigo na mapito yaliyokupata. Leo akaifute hiyo aibu yako kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo iliyowafungua wengi waliofungwa. Pokea kufunguka. Familia yako imrudie Mungu sasa kwa jina la Yesu. Familia yako imrudie Mungu sasa kwa jina la Yesu. Kizazi chako kimrudie Mungu sasa kwa jina la Yesu. Na maonezi, maonezi. Oh. Sada. Yesu anahitaji msaada wako. Uikumbuke haja ya moyo wake. Uikumbuke haja ya moyo wake. Ukayafute machozi yake ya ndani Bwana. Ukamkomboe. Ukumbuke Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuguse. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Weza upitao uweza wote. Mamlaka yako Yesu ni kuu mno. Si wewe Bwana uliyetufinyanga na kutufanya hai? Je, si wewe Bwana uliyesema tuzae hata tukaijaze nchi? Tena wasema kwetu hakutatoka mapoza. Shaya tayabasaka. Natabiri nguvu katika uhai wako. Natabiri nguvu katika uhai wako. Natabiri nguvu katika ufahamu wako. Kwa jina lipitalo majina yote. Kila aina ya kilichotoweka ndani yako leo nakirejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana akupe ukubwa sana wa ufahamu. Bwana akurejeshe akili kubwa kwa jina la Yesu. Maana amekuita kwa wakati huu na kwa majira haya yaliyokubalika. Amekuita kuwa mkombozi katika familia. Hata kama wanadamu watakutazama leo kwa namna wanavyokuona, lakini mbingu zimekuamini, mbingu zimekuamini, mbingu zimekuamini, mbingu zinakutunza, mbingu zinakukumbuka kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea neema kwa jina la Yesu. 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 Bwana aliye mfariji wa wote akukumbuke. Bwana akufariji. Bwana akutengeneze tena upya. Yeye aliyesema ni kama mfinyanzi awezaye kufinyanga kwa upya, naye Yesu akufinyange tena, akufinyange kwa upya, Akutengeneze kwa upya, mifupa yako ifinyangwe kwa upya, mishipa yako ifinyangwe kwa upya, roho ya ndani ifinyangwe kwa upya, nafsi yako ifinyangwe kwa upya, nafsi yako. Yesu, ifinyange upya roho yake, finyanga upya nafsi yake, finyanga upya akili yake, akawe na akili shuleni kwa jina la Yesu. Tangu sasa naachilia mafanikio ya kielimu, naachilia mafanikio na ujuzi ndani yake, naachilia mafanikio na ujuzi ndani yake kwa jina la Yesu. Vyote vilivyoibiwa, vyote vilivyoibiwa vikarejeshwe ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea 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 kwa jina la Yesu. Bwana akufinyange upya kwa jina la Yesu Kristo. Katika kizazi kilichokubalika kwa mamlaka ya jina la Yesu, na mkabidhi binti huyu mikononi mwako. Naomba neema yako e Bwana, uweza wako, mamlaka yako e Yesu, uliyewapenda upea watoto, nami naachilia mamlaka juu yake sasa katika jina la Yesu. Vifungo vyote vilivyofunga maisha yake, ufahamu wake, uelewa wake, leo na vifungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho zote za yule adui zilizotupwa juu yake zikanyamaze kimya, bali kibali chako Yesu kikapate kuambatana naye katika jina la Yesu. Bwana akumbuke uzao. Bwana avihuishe vyote vinavyoguswa na mikono yako. Watoto wako napowagusa, na achilia baraka katika mkono huu, ufahamu wa elimu, uchumi, katika jina la Yesu. Bwana akufanye kuwa nabii katika kizazi chako. Bwana akufanye kuwa nabii katika nyumba yako. Bwana akufanye kuwa mpya sasa, na yale yaliyokufa kupitia mikono hii leo hii yakahuishwe upya kwa jina la Yesu. Leo mkono wako unapogusa kazi, kazi hiyo ikafanikiwe. Unapogusa biashara, biashara hiyo ikafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu uwe juu yake tangu sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana akukumbuke katika jina la Yesu. Simama kanisa, mshukuru Mungu pale ulipo. Sema neno machache kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa yote. Asante, maana wewe ni Mungu mtakatifu ambaye Bwana umetenda siku kwa siku. Asante Mungu mkuu, kwa kuwa wewe ni Baba na utaendelea kuwa pamoja nasi katika hatua zote. Kupitia jina takatifu la Yesu tunaomba, amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Amen. Barikiwa sana. Basi kwa wakati huu muda wetu umekwenda. Ni jambo zuri. Nikuombe tu kwa mafundisho ambayo yanaendelea katika maombi haya ya siku 7. Ukiingia YouTube Niko Gospel TV utaweza kuyapata tangu mwanzo hata mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikuombe, kesho tunaendelea na maombi siku ya 4. Nikuombe leo, kesho tuna ombi moja maalum sana. Kwa hiyo nikuombe, jitahidi, nyenyekea mbele za Bwana, funga ni masaa 12 tu. Na baada ya hapo tukutane hapa saa 10 kamili tunaanza ibada, saa 12 tunamaliza ibada yetu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki sana, na mimi nisiwe na mengi. Asante. Tunaweza tukatoka. Ni wale wanaotufuatilia, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Shalom, shalom. Naomba niseme jambo hili